Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa kiungo mkabaji raia wa Tanzania YUSUPH Kagoma. Sote tunafahamu YUSUPH Kagoma ni mchezaji ambaye kwa sasa katika msimu uliomalizika 2023 2024 alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate, ambapo Singida ilikuwa na makazi pale jijini Singida, kisha kwa upande mwingine ikaja kuhamia katika jiji la Mwanza. Na tumeuona uwezo mkubwa wa mchezaji huyu, ambapo YUSUPH Kagoma ana uwezo mkubwa wa kucheza kama holding midfielder, yani namba 6, bila kusahau YUSUPH Kagoma ana uwezo wa kucheza namba 8 na kiungo ambaye ameweza kuvutiwa na vilabu vikubwa vya Kariakoo, hapa tukiongelea klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club kutokana na uwezo mkubwa ambao ameweza kuonyesha. Sasa fahamu mchezaji huyu ameweza kupokea ofa kubwa kutoka katika vilabu hivi vyote viwili, yani Simba na Yanga Sports Club, na hatimaye mchezaji huyu ameweza kuweka wazi ni klabu gani ambayo atakwenda kuitumikia. Kwanza fahamu YUSUPH Kagoma ni mchezaji ambaye amepokea ofa ya milioni 30 kutokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na Yanga tayari walishamsainisha mkataba YUSUPH Kagoma, mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini mara baada ya mchezaji huyu kusaini mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, klabu ya soka ya Simba wakaweza kuingilia dili kati na kuifuata klabu ya soka ya Singida Fountain Gate na kuweza kufanya mazungumzo nayo, na Simba waliweza kwenda na milioni 50 kwa ajili ya kuweza kumsajili mchezaji YUSUPH Kagoma na kuweza kumwahidi kumpa mshahara mkubwa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba YUSUPH Kagoma amevutiwa zaidi na ofa ya Simba, huku tayari akiwa ameshasaini mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa sasa kilichopo ni vuta ni kuvute kati ya mchezaji YUSUPH Kagoma na klabu ya soka Yanga, akitaka kurudisha fedha za usajili ambazo alishapokea mara baada ya kusaini mkataba na klabu ya soka Yanga ili aweze kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba wameahidi kumpa mshahara mkubwa sambamba na fedha usajili kubwa. Kwa hiyo tunaona YUSUPH Kagoma amevutiwa zaidi na ofa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Habari hii inathibitishwa na mchambuzi wa soka nchini Tanzania Farhan Kiham, mchambuzi ambaye anatokea Clouds Sports TV, na kwa upande mwingine ameweza kuthibitisha dili hili la YUSUPH Kagoma kwa sababu tumeona ni miongoni mwa wachezaji wazao ambao kwa upande mwingine amemake headlines wiki hii kuweza kuhusishwa kusajiliwa na Simba na Yanga Sports Club. Farhan anasemaje? Anasema hivi: Simba na Yanga wote walikuwa wanaitaka huduma ya YUSUPH Kagoma kutoka Singida, ila walioenda mbele ni Yanga ambao waliwasiliana na mchezaji pamoja na timu yake. Ni YUSUPH Kagoma aliyepeleka ofa kwa viongozi wa Singida kuwa anahitajika kujiunga na Yanga. Makubaliano yakaanza kufanyika. Mwezi mmoja uliopita, Yanga walilipa Singida kiasi kinachokadiriwa kuwa ni milioni 30 za Kitanzania kunasa saini ya Kagoma. Kila kitu kilienda sawa na Kagoma akasaini Yangwa ya Jangwani. Baadaye Simba wakaenda mbele ikidaiwa kuwa waliweka ofa kubwa kuliko ile ya Yanga, wakawatafuta Singida na kiasi kinachotajwa ni milioni 50, huku mchezaji akiahidiwa mshahara mnono na ada nzuri kuliko ile ya Yanga Sports Club. Singida kwa weledi mkubwa waliwasihi Simba na Kagoma kuwa tayari wao walishavuta pesa ya Yanga na wamesaini kila kitu ikiwemo mchezaji, hivyo wao hawahusiki tena na biashara hiyo, bali mwenye mali ni Yanga, wao ndio wana haki zote za Kagoma. Kilichopo kwa sasa ni Kagoma kuvutiwa zaidi na ofa ya Simba ambayo ni kubwa, ila bahati mbaya kwake ni kuwa alishasaini Yanga. Hapo hakuna utata wowote, labda Yanga sasa wamtumie busara ya kukubali ombi la kijana kurejesha pesa ili akacheze Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona kilichopo kwa sasa ni Yanga Sports Club kama watatumia busara na kuamua kumwachia bwana kijana, wewe nenda kacheze klabu ambayo unaona imekupa ofa kubwa. Lakini kwa sasa Kagoma ni mchezaji wa Yanga Sports Club kwa mujibu wa Farhan Kiam. Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho kimeweza kutrend kwa sasa kuhusiana na Kagoma kuhusishwa katika vilabu vya Simba na Yanga Sports Club. Tuambie eneo la comment kwa upande wako, je, Yanga Sports Club wamrudishie fedha Kagoma akacheze Simba ama Kagoma aende kucheza Yanga msimu ujao? Comment katika comment na sitakuja kusoma maoni yako.